Imefahamika bwana Engineer Hersi Said, mzee mwenyewe huyu, ukiona tu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kodi zile ukiona ametag location unajua nini kina tokea huko. Yuko nchini Afrika ya Kusini na taarifa zimeeleza kwamba amekutana na bosi mkuu wa Kaizer Chiefs maarufu kama Amakhosi Bobby Kaizer ili kuweza kukamilisha dili la kumchukua striker ndani ya kikosi hicho cha Kaizer Chiefs. Taarifa zina ripoti kwamba Engineer Hersi Said amekutana na bosi mkubwa wa klabu hiyo ya Kaizer Chiefs kwa ajili ya kuweza kufanikisha dili la mshambuliaji huyo. Na taarifa zinaeleza kwamba huenda ikawa rahisi sana kwa Yanga na Kaizer kuweza kufikia makubaliano kwa sababu ya kile kilichopo. Kinatajwa kwamba ushirikiano ambao umekuwa nao kati ya Yanga pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs kwa maana ya mabosi wa timu hizi mbili kutoka Yanga pia upande wa Kaizer Chiefs. Mambo yatakuwa ni vipi vipi? Karibu sana, hapa ni Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha sasa kipi ambacho kimenifikia hapa mezani kwenye meza yetu ya uhariri bwana. Taarifa zote zipo hapa, zimenifikia na ziko verified, zina blue tick. Bwana engineer yuko Afrika ya Kusini na kama ambavyo taarifa zimeendelea kuweza kueleza, na amekutana na bosi mkuu wa club ya Kaizer Chiefs Amakhosi Bobby Kaizer ili kuweza kuzungumza ama kuweza kumalizana kuhusiana na mshambuliaji Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ambaye bwana ametajwa sana kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga, na urahisi unatajwa kwamba ni ushirikiano uliopo kati ya Yanga pamoja na mabosi wa Kaizer Chiefs kwa siku za hivi karibuni ambavyo tumekuwa tukiona wakishirikiana, na hata Kaizer walivyokuja hapa nchini Tanzania kucheza na Simba tumekuwa tukiona zilikuwepo picha kati ya Senzo alionekana amepiga na mabosi wale wa Kaizer. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kitu ambacho kinawaunganisha kwa sasa hivi ambacho kinaweza kikawa ndo kinarahisisha zaidi. Kambole amekuwa akikosa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza cha Amakhosi na ametaka kuondoka akihofia ubora wa striker Mserbia Samir Nurkovic aliyeitungua Simba kwa mabao mawili kwenye mchezo wa kwanza kule Afrika ya Kusini. Unakumbuka eh? Yeah, najua watu wengi wa Simba watakuwa wanamkumbuka bwana Samiri Nurkovic. Kwa hiyo Samir Nurkovic ndiye ambaye amefanya mchezaji huyo kuweza kukosa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, na Samir ameonekana kuwa ndio chaguo la kwanza ndani ya timu hiyo. Mabosi wa Yanga wameongozwa na mshauri wa ufundi Senzo Masingiza akishirikiana na Hersi Saidi ndio wamemaliza dili hilo la kupewa Kambole ambaye ni mmoja kati ya mastrika wazuri sana kutokea kule nchini Zambia. Na taarifa zinasema kwamba Yanga itamchukua Kambole kwa mkopo kutokana na urafiki wao huo na Kaizer, ambapo hakuna shaka kwamba mshambuliaji huyo atavaa jezi ya njano na kijani msimu ujao. Yaani kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozungumzwa na ripoti kutokea pale kwa Madiba kule kwa wazee wa Amapiano kwamba nyota huyo msimu ujao bwana kijani na njano. Mapema wiki hii pia taarifa ilitoka kuhusiana na orodha ya washambuliaji watano ambao wanatajwa kutakiwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kati yao hao wawili wanatakiwa wasajiliwe haraka, na Engineer Hersi Said ameendelea kuweza kufanya kazi yake huko Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo atafanikisha. Na kwenye orodha hiyo pia iliwahusisha nyota kama Fiston Mayele, au kwenye orodha wanatajwa mtu kama Fiston Mayele, pia anatajwa Daki Kabangu, yupo Mabi Gabo, pia yupo Jean Mark Makusu Mundele.
Hao ni washambuliaji ambao wanatajwa au wachezaji wanaotajwa kuweza kusajiliwa na Yanga. Na msimu huu haukuwa msimu mzuri kwa mtu kama Kambole ndani ya Makosi, na hali hiyo imemchafua na kutaka kuondoka, akishtuliwa na uamuzi wa kocha wake wa timu ya taifa ya Zambia Martin Multini Segovici Micho aliyeamua kumwacha kwa mara ya kwanza ndani ya Chipolo Polo. Kwa hiyo bwana, ushirikiano bwana ni kitu kizuri kumbe. Ushirikiano unalipa. Sasa hapa ndo utaona faida ya ushirikiano au faida ya kushirikiana kati ya Yanga pamoja na Kaizer Chiefs, kwa sababu wanasema wanashirikiana kwenye masuala mbalimbali. Sasa kwenye usajili pia kama watashirikiana na kufikia makubaliano, basi huenda likawa ni jambo zuri au huenda kikawa ni kitu kizuri kwa Yanga na wakafaidika. Na pia kama kweli Lazarus Kambole akasajiliwa kwa mkopo pia huenda ikawa ni kitu kizuri, kwa sababu wakati mwingine kuna aina ya wachezaji pia hapa kuna kitu cha kuweza kujifunza. Wakati mwingine unaweza kumchukua mchezaji kwa mkopo na wakati mnamchukua kwa mkopo pengine mkaingia makubaliano ya kumnunua moja kwa moja endapo mtaridhishwa na kiwango chake. Tumekuwa tukiona hata Ulaya wanafanya hivyo na wenzetu wanafanikiwa sana kwa wachezaji wanaochukuliwa kwa mkopo. Mfano ni Edinson, hapana sio Edinson Cavani, ila wameshawahi kuwepo kwa wachezaji wengi ambao wameshawahi kwenda kucheza kwa mikopo kwenye vilabu na baadaye wakanunuliwa moja kwa moja baada ya wao kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji walistahili kwenda Yanga kwa mkopo. Mtu kama Fiston Abdul Razaki hakutakiwa kusajiliwa jumla, alitakiwa kucheza kwa mkopo. Na raha ya mkopo ndio hiyo. Mchezaji asipoonyesha kiwango, maana ni kwamba anaweza kuweza kurejea kwenye timu yake baada ya mkataba wa mkopo utakapokuwa umemalizika. Tusubiri tuone, nyie mnalionaje hili au mnasemaje kwenye hili? Yunus Mchala, Yunus, big up sana kwako. Halafu big up pia kwa Hasani Yahaya, Hasani Yahaya pia big up kwa Ernest Mandwi, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia Ernest Mandwi. Ernest ameandika ujumbe mrefu sana, kwa maana ya comment yake ni ndefu sana, ila asante sana. Alikuwa anajaribu kuzungumzia wachezaji wa Yanga pamoja na wachezaji wa Yanga wanaopenda sana kwenda Simba, alafu wakienda kule wanakosa namba. Amesema wanatakiwa kuweza kujifunza. Haya, Julius Senzia pia big up sana kwako kuendelea kuweza kufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, nitapitia na kuyafanyia kazi popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge pia kwa kusubscribe baadaye.